Leo Mwananchi Digital imetembelea maeneo ya Kariakoo ambapo hadi leo saa 3 dakika 40 asubuhi Juni 27, 2024 baadhi ya wafanyabiashara waliokuwa wamefungua maduka na wengine hawajafungua bado. Mgomo wa wafanyabiashara ulioanza Juni 24, 2024 wakipinga kodi mbalimbali zinazotolewa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA hadi jana ulikuwa umesambaa katika mikoa 7 nchini Tanzania, huku wafanyabiashara walio wengi wakiendelea kuiomba serikali iweze kuingilia kati masuala haya ambayo yanahitaji kuweza kuhakikisha basi yanafika ukomo. Walio wengi wakawa wanatoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kati ya Tanzania pamoja na Kenya. Mtu wa kwanza akasema kwamba hili ndio taifa la kuandamana na kugoma. Kenya wametuonyesha utofauti kati ya Tanzania na wao hata duniani kwa ujumla. Mwingine anasema mikopo kausha damu inawatesa sana wafanyabiashara wengi, kwa hiyo wanajiona kwamba njaa imewazidia kuliko kipimo. Mwingine akasema kwamba frame moja kodi ziliko pale pale, watoto wanakusubiri utafungua tu. Mwingine anasema kumtetea mtu muonga ni kazi bure kabisa, kinachopaswa kufanya ni kuweza kuhakikisha mnaipigilia msumari wa moto. Mwingine anasema mgomo wa kisiasa huo mpaka uelekeze gomeni ni mambo ya ajabu. Mwingine anasema mwenyekiti wao alisema wafungue matatizo yao yamemalizika. Mwingine anasema kwamba hani hilo kosa kubwa sana wamefanya, ni bora wasingegoma kabisa kuliko walivyofanya. Mtu mwingine anasema unahitaji kuweza kufahamu ni kwa namna gani ama hii kitu mnatambua sana kuelewa ni nini chanzo cha mgomo wa kufunga maduka, maana wengi hawaelewi kwanza ni nini maana ya kugoma. Hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea mara baada ya wafanyabiashara kuonekana kwamba wamegoma kufungua maduka yao kwa kile ambacho kinasemekana TRA, Mamlaka ya Mapato Tanzania, imekuwa ni changamoto kuhusiana na namna ambavyo wamekuwa wakihitaji kuona inaweza kupunguza baadhi ya utitiri wa kodi ambazo zimekuwa zikielekezwa kwa wafanyabiashara nchini. Mimi naitwa Ezekia Mtewere kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.